Sasa nguelekeze au vipi bwana? Wewe fanya unavyoweza kufanya. Sema afe Masai, afe Mkwavi. Hiyo tarehe yenyewe unayosema wewe. Mimi naona mbali sana. Yaani kama inawezekana mimi nataka sasa hivi.
Wewe.
Wewe. Yaani wewe.
Wewe tatizo wewe nani?
Yaani mimi naishi amani kwa ajili yako wewe.
Wewe nani? Usinifanye.
Mbona inaona kama inanizidia, mbona inaonewa marodi, mimi naonewa marodi. Si nimeumbwa nipate raha, lakini mimi sina.
Ayo gima. Ayo gima. Bora tukose wote.
Mtoto! Bwena.
Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi wa Mdundiko, tunawatangazia katika pambano ambalo tutalitangaza katika siku ya leo. Mwenye sikio asikie kwa makini. Hili tangazo linahusiana na Shivalo. Kama mnavyomjua, Shivalo ni mtu mbaya kwenye kijiji chetu cha Mdundiko. Amejitokeza mkombozi atakayepigana naye Shivalo, ambaye anaitwa Bwana Mkola. Wako tayari kupigana na Shivalo. Jamani, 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 wananchi kwenye kata ya Mdundiko, tunawatangazieni katika uwanja wa Mjukwa katika siku ya kesho ndio itakalofanyika hilo pambano. Pia bila kusahau tunawatangazia jamani, ni shilingi 1000 moja mchango kwa ajili ya kusapoti pambano hili linalofanyika katika Shivalo pamoja na Mkola. Jamani, jamani, jitokezeni sana kwenye kata yetu ya Mdundiko. Kwa hiyo jamani, jitokezeni sana katika kata yetu ya Mdundiko. Jamani, ndugu zangu, tunatangaza katika Shivalo na amechanga. Safi sana. Jina. Anaitwa nani? Aha. Jamani, jamani, tunatangazieni kuna pambano litakalofanyika katika uwanja wa Mjukwa itakalofanyika siku ya kesho. Tumepata mkombozi anayekuja kupambana na Shivalo. Kama mnavyomjua, Shivalo ni mtu mbaya kwenye kijiji chetu cha Mdundiko. Kwa hiyo tunatangazieni katika siku ya kesho. Pia tunachangisha shilingi 1000 moja ili kuendeleza ile pambano. Jamani, jamani, wananchi, tunawatangazieni katika hili pambano itakalofanyika siku ya kesho.
Umezingua kinoma mjomba. Wewe unampigaje mtoto wa kike yule pale afu tumboni na unajua kabisa wale pale serikalini wanaangaliwa kinoma. Wanasikilizwa kuliko wanavyosikilizwa wewe hapo mtoto wa kiume.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe si ndo mzee kwenda longi kila siku. Wewe si ulimpiga mke wa mjumbe wewe, wakaja mpaka mimi hapa naingilia kati na kuja pale unanitolea mapanga ya koromelo, sio wewe? Leo mimi kumgusa tu mtoto kidogo nataka kuniambia eti unakosea kumpiga mtoto wa kike. Yaani wewe unataka kunirekebisha mimi wewe? Wakati wewe ndo mpigaji namba moja watoto wa kike.
Ah, zima wewe mjomba wewe. Mimi mpigaji wa watoto wa kike nimempiga nani mtoto wa kike gani? Mimi siku kwanza mimi sijawahi kumpiga mtoto wa kike. Yule mke wa mjumbe mimi sijapigana naye mimi. Mimi nilikuwa napambana na yule Baba Rehema. Huyu mke wa mjumbe alikuwa anapambana na Pipi. Sasa mimi nimempiga vipi? Kwanza masuala mimi msiniambie wala msinihusishe, mimi simo.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe pale tumekaa vizuri tunapiga story. Haya, yule siku katokea zake kule kaja kanikabaroba mimi anaanza kunipiga. Ah, mimi nimwachie, ningekufa pale ungeenda kuzikana nani?
Sasa si ndio maana nikawa namtoa.
Hata kama kumtoa ndio, lakini sasa mpange niua. Ndio maana nikazungusha jibu langu moja nikatia moja na tumbo kuchu.
Ngoja, tulia. Shuka, shuka. Unajua kitu kimoja ambacho ukijui. Unijui. Lakini katika siku ambazo umeniuzi, umenikera, umenifika mahala ambapo nikasema yaani nimekustahili kwa sababu ya kitu kimoja. Na mheshimu huyu mjukuu wangu ambaye yuko tumboni.
Lakini singekuwa hivyo pale polisi pale, nilikuwa nabidi na wewe nikuache ndani. Hivi ngoja. Unajua unaishi na mtu wa design gani? Unajua unakaa na mtu ambaye anazijua, anakaa kwa sababu ya nembo ya kisheria, anakaa kiutaratibu na mazingira yote tunafahamu. Sasa pale ukaona kama nimekupeleka sokoni pale. Pale tunakuwa nyanya. Ah, ndio maana kanambia baba si mtoto anataka kuona afungwa, anataka kuona nini? Hizi ndio ilikuwa dili zako za kwenda kufika pale kwanza kunitengenezea mazingira ambayo si rafiki kwangu. Nisikize ngome kitu kimoja. Wewe hujakuwa na mimi, unijui. Unijui. Na ndio maana ukakaa na wahuni wahuni, unafanya vitu vya kiuni kiuni, unafikiri unaishi na muuni. Tofautisha. Nikukumbushe. Unaishi na baba yako. Tena si baba yako wa kutafuta tafuta, baba yako mzazi. Captain General Kanali Brigadier Interpretation kitengo maalum kamanda ambayo unaniona hata ile mavazi napiga furu furu gwanda. Uliheshimu hilo?
Shida nini?
Hapo ndo ulipozikuwa wewe sasa.
Oya, sikia. Kama kumpiga nishampiga, chochote kitachotokea baridi barafu, yani ile pale ni moja kama ya mazoezi tulikuwa tunayafanya, kwa sababu mwenyewe si umempiga pale Chabweda ngumi mpaka kadondoka chini. Kama ulikuwa unafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na hili pambano, ukienda huko unampiga na huyo mkola tena, unaenda zako kwenye mapambano kule ya vitasa vitasa, unapiga wale mabondia, mimi unaniachia ule wasiwasi mabolambo na lile tumbo, napiga ngumi ya tumbo.
Ndio maana hatupendeki kwa sababu kiroho mbaya nyingi. Sometimes moja inabidi utende utu. Wewe vipi mjomba, mtu mzima?
Wewe umekufa.
Au sio? Kwamba mimi naongea na mzimu.
Ndio. Ah, mimi hapa siongee na mzimu, naongea na Mheshimiwa Temba.
Sema angalia ujue mjomba unaongea na mimi usiniletee hizo.
Yaani wewe mwanangu, wewe unajua nitakuwa sikufundishi ngumi wewe. Usinichanganye. Oh.
Lakini baba wewe umekurupuka.
Ngoja. Pale wewe ulitaka kutoa ushahidi gani? Nimekupa nafasi ya kuzungumza naye. Nina maana yangu kwamba okay, kama mnafahamiana kuna mazingira fulani unaweza mkazungumza. Nina maana hiyo. Sasa unaanza kuropoka pale kituoni, oh baba hajafanya 1 2 3, hajafanya moja. Unajua nini juu ya sheria? Unajua kutoa ushahidi wa kituoni unaweza nikakuacha pale? Au mimi nikaingia kwenye hatia? Mimi ndo nimemfunga yule bwana mdogo. Na yule bwana mdogo hapaswi kutoka kwa sababu kijiji akimtaki. Yule bwana mdogo ni mhalifu. Na katika ile sehemu niliyomweka bwana mdogo ni katika njia ya kumsaidia. Nikimwacha tu anachoma moto. Unajua hilo? Sasa wewe unafika pale unaanza baba anajua 1 2 3 4 5 6 7 8 9, unajua ndio maana kutoa haraka haraka sana pale. Usiwe unataka kutoa ushahidi ambao hujui. Ule ni ushahidi ambao unataka kutoa ambapo hata ukienda mbele huwezi kuzungumzia. Sawa?
Sasa baba penye hapo ungeniacha ni pale pale mimi nikuelekeze. Tatizo umekuja umenikatisha bila kujua mimi pale nataka niongee kitu gani.
Unaongea nini? Nini unataka kuongea?
Sisi ndo nisikilize kwanza.
Haya. Zungumza point. Tunaenda kwenye point.
Ndiyo naenda kwenye point. Si unakumbuka Chivaro alishawahi kukuelekeza kwamba yeye alikuwa anisaidie tu kuhusu ujauzito?
Ndio, nakumbuka.
Ehe. Sasa ndo kitu usichokijua, yule kijana ambaye umemfunga kule ndio mwenye ujauzito. Nikwambie tu penye hapo.
Chapwilo.
Ndiyo Chapwilo.
Eh?
Mimi nimechoka. Nimechoka, siwezi kuendelea.
Siku mjikaze basi. Eh?
Siwezi kuendelea Chabweda mwanangu. Mwanangu.
Siku. Hebu jikaze basi. Eh?
Siwezi kuendelea Chabweda, siwezi, naumia. Naumia jamani, mtoto wangu. Mtoto wangu.
Mimi najua. Jitahidi tufike hospitali ili tuweze kuangalia usalama wa mtoto pamoja na wewe mwenyewe. Hebu acha kufikiria vitu vibaya. Mimi najua mtoto atakuwa sehemu salama tu. Sawa?
Naomba ujitahidi. Naomba tuende, sawa? Eh?
Sikubali. Chabwena, nakwambia sikubali. Siwezi kumwacha Bwena akiwa salama. Lazima nitamfanya kitu chochote kile.
Unataka ufanye kitu gani siku? Hebu tuachane na hawa watu, tukae nao mbali kabisa. Angalia sasa hivi nimetobolewa jicho hili moja, ingekuwaje? Ningebaki na jicho moja, ni tatizo tayari. Mimi napenda amani kwenye maisha yangu. Wewe mwenyewe unanijua. Tuachane na hawa watu kabisa. Hebu tuangalie kitu gani cha kufanya kuanzia sasa hivi. Mimi sipendi nione unaendelea kuteseka, unaendelea kuumia, na ndio maana nipo na wewe. Naomba jitahidi tuondoke. Sawa mpenzi wangu? Eh? Naomba jikaze mama wangu.
Hivi unaona nayopitia, yanayonikuta, yanonitokea maroti, mbona inaona kama inanizidia, mbona inaonewa marodi, mimi naonewa marodi, si nimeumbwa nipate raha.
Lakini sasa bwana, nilikuwa naomba unisaidie kuongea na Shivalo. Waachane na haya mambo ya ugomvi ugomvi, si mara wanataka kupigana, mara nini. Sasa mimi nakuamini wewe, naomba unisaidie kwenye hilo.
Yaani wewe nikajua labda unaniita huku vitu vya msingi tuje kuzungumza zile ambazo habari tulikuwa tunazungumzaga zamani. Umekataa kulala nyumbani kwangu, unakuja kuniambia habari za kaka yako kupigana na Shivalo. Anayetaka ugomvi ni Shivalo au kaka yako?
Hata kama ni kakaangu, lakini wewe ni mkubwa, naomba unisaidie kwenye hili.
Wewe usiniletee zeshen bwana. Kaka yako mwenyewe ndo kaleta barua ya uhitaji wa kutaka kupigana boxing na Shivalo. Sasa mtoto akililia wembe mwache umkate, mimi wa nini sasa niingilia hapo? Mbona mimi nimehitaji msaada wa nyinyi mwende mkamtoe Chapwilo, mmeshindwa. Mnafikiri mimi naweza nikawasaidia katika hilo?
Lakini nimeomba.
Umeomba eh? Sasa kwenye kuomba kuna kukubaliwa na kukataliwa.